Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mnyama kabisa. Au unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Simba ipo katika mchakato sasa hivi wa kutangaza majembe yake mapya kabisa. Unafahamu ya kwamba tayari klabu ya soka ya Simba imeweza kuweka bayana juu ya majina ya wachezaji ambao wameweza kutemwa kwenye kikosi hicho. Nikukumbushe majina baadhi kama Fabrice Luamba Ngoma, Okejepha, ukiweza kushuhudia yupo pia kuna Mavambo, na sasa kuna jina kama la Mohamed Hussein Tshabalala, ikiwa bado uthibitisho hujatoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Sasa mimi nimekusogezea majina ya wachezaji wapya ambao klabu ya soka Simba imeweza kutangaza kuweza kukamilisha sajili zao ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa mujibu wa tajiri Mo Dewji akiweza kuweka bayana majina hayo ya wachezaji. Kumbuka kwamba Mo Dewji hivi karibuni alitangaza kwamba anakwenda kufanya usajili mkubwa zaidi ya kile ambacho alichokifanya msimu uliopita, ambapo ilielezwa kwamba atatumia zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuweza kushusha majembe klasi kabisa daraja A ambao watatua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Ni kina nani hao? Hawa hapa ambao wameweza kuwekwa bayana, ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili siendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika kokote kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo naloendelea kwa wakati huu kunako kikosi cha Simba Sport Club, wakijiandaa vyema kabisa na msimu mpya wa mashindano 2025-26, wakihakikisha kwamba wanakwenda kushiriki vyema kabisa na kutoa makombe kama ambavyo wanasema ya kwamba wanataka kutengeneza Simba yenye kubeba makombe kunako msimu ujao. Sasa klabu ya soka ya Simba ambayo imeweza kuweka bayana juu ya kile kinachoendelea mara baada ya tajiri Mo Dewji amhakikishia kocha Fadlu usajili wa kipekee kwa msimu mpya. Rais wa klabu ya Simba Mo Dewji Mo amekutana na kocha Fadlu Davids na kufanya mazungumzo ya kina kuhusu msimu uliopita na maandalizi ya msimu wa mashindano 2025-26. Mo ameahidi kuhakikisha kila mchezaji atakayependekezwa na kocha atasajiliwa ili kuunda kikosi kisichozuilika. Msimu huu ulikuwa kujenga timu na bado tutafika fainali ya Kafu. Msimu ujao tunaamini tutafanya makubwa zaidi, ambapo ameweza kuweka bayana majina sasa hayo ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo inaelezwa kwamba katika usajili wa kwanza kabisa ambao uliwahi umefanyika mapema zaidi na majina mengine ambayo nakutajia hapa, ambapo unaeleza kwamba klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Morris Abraham mwenye umri wa miaka 21 aliyekuwa anakipiga kule nchini Serbia. Kocha Fadlu Davids ameridhishwa na kiwango chake kipindi alichokuwa majaribuni na sasa kila kitu kimekamilika, kimesalia kutambulishwa tu. Mzigo mpya wa Msimbazi, je, anaenda kutikisa ligi ya Tanzania? Tusubiri kuweza kuona namna gani ambavyo kile kitakachokwenda kutokea katika usajili huo mkubwa kabisa ambao klabu ya soka ya Simba Sport Club walimuweka katika majaribio na hatimaye wameweza kufanikisha kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuhitajika. Unaona bana, mambo yameonekana kuwa mazuri kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambapo wameweza kukamilisha dili hilo mapema kabisa. Lakini katika taarifa nyingine ambayo inazungumzwa kwa wakati huu juu ya sajili mpya za klabu ya soka ya Simba, ambapo Inaelezwa kwamba Simba wapo katika mkakati wa mwisho wa kumsainisha kiungo mshambuliaji John Bosco Mchindo anayekipia kwenye klabu ya Coton Sport ya Cameroon. Nyota huyo anamudu kucheza nafasi ya juu kama kiungo mshambuliaji namba 10, ana umri wa miaka 23, bado kijana kabisa, anakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Kumbuka kulikuwa na mapendekezo kwamba watu wanataka namba 10 nyingine tofauti na Jean Charles Ahoua, walikuwa wakihitaji kuweza kupata mchezaji wa daraja la juu zaidi ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kimeonekana kwamba pengine inahitajika nguvu ya ziada ili kuweza kuongeza nguvu katika kile ambacho kimeweza kuonekana, ambapo katika kile ambacho klabu ya soka ya Simba Sport Club wameonyesha kabisa kila ambacho wanakifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia ili kuweza kuhakikisha kila mmoja anakwenda kuwafanya majukumu yake kwa usawa kabisa. Lakini katika sajili nyingine ambayo pengine inaweza kawa ni kubwa zaidi kwenye kikosi cha klabu ya Simba ni juu ya dili la Musa Bala Conte, miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kumalizana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na kwa taarifa ambayo ameweza kuitoa msemaji ama afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, hapa nazungumzia Ahmed Ally, ni uthibitisho ya kwamba Musa Bala Conte ni wekundu wa Msimbazi Simba katika mitaa ya Twiga na katika mitaa ya Kariakoo. Ameandika Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba, anasema ya kwamba juzi nilikuwa naangalia fainali ya FIFA Club World Cup nikamuona mchezaji mmoja mweusi anaitwa Moses Caicedo, nikawa najisemea huyu mbona kiungo wetu mpya, anavyofika, anavyokata, anachukua mali chini, anakuja hadi juu, anamwachia Pama, yani kama kiungo wetu. Alafu kuna mwingine yupo kama yule Pama, anavyotulia kwenye goli ni kama anacheza karata, hana papara. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachoonekana, yani wanazungumzia Musa Bala Conte, tayari kila kitu kimeweza kukamilishwa kwenye nafasi ambayo inayoonekana kwa sasa kwamba Musa Bala Conte ni moja kati ya watu ambao tayari wamesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika mwendelezo wa sajili zile ambazo za muhimu na za kuhakikisha kwamba Simba inarejea katika ubora wake. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba huu ndio mwaka ambao tunafanya usajili kwa asilimia 100 kwa mapendekezo ya benchi la ufundi. Tunafanya usajili kwa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kwa kile ambacho kinachoonekana, ambapo meneja huyo wa habari anasema ya kwamba ukichukua ubingwa una timu nzuri, usipochukua ubingwa hauna timu nzuri, vinginevyo utakuwa unajichanganya. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachoonekana. Lakini katika taarifa nyingine, Ahmed Ally ameamua kunyoosha mikono kuhusiana na kuondoka kwa Shabalala kwenye kikosi chao na kuweka taarifa juu ya kile ambacho kinachoonekana, na nukuu kile ambacho alikisema meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, anasema ya kwamba ni kweli Mohamed Hussein Shabalala amemaliza mkataba na Simba mwishoni mwa msimu huu uliomalizika. Kwa maana hiyo ni mchezaji huru kwa sasa. Wakati mkataba wake unaelekea ukingoni, viongozi wetu walifanya juhudi na jitihada za kuzungumza naye kutaka kumuongezea mkataba mpya. Juhudi hizo hazikufikia mwisho, hayakufikiwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo Shabalala anaweza kuamua chochote kwa maslahi yake, lakini ni mchezaji ambaye tunatamani kuendelea naye kwa sababu ya ukubwa wake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club ambacho kile kinaonekana, huku akiongeza kwamba miaka 11 ndani ya Simba sio jambo dogo. Ameitumikia Simba kwa moyo na mapenzi ya hali ya juu na amepambana kuhakikisha Simba inafika hapa. Mafanikio yote tunajivunia hadi hivi sasa yana mchango moja kwa moja na Mohamed Hussein. Tungependa kubaki naye, hata mwalimu alipendekeza kuendelea na Mohamed Hussein kutokana na changamoto alizokuwa nazo, ndio maana viongozi walianza mazungumzo naye kabla ya mkataba wake kumalizika, lakini mazungumzo hayajafika mwisho kwa kile ambacho kimeonekana. Sasa katika haya ambayo yanaendelea, Wilson Oruma, mchambuzi wa soka, ameweza kuandika kile ambacho kinachoonekana, pengine mambo yanaonekana kuwa ni tofauti katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa yale ambayo yameweza kuwekwa bayana muda huu na Wilson Oruma akiweza kuzungumzia kile ambacho kinachowapata klabu ya soka ya Simba Sport Club. Pengine mambo yanaweza kawa ni mazito kweli kweli, ambapo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo klabu ya soka ya Simba pengine kwa sasa mambo hayajakaa vizuri juu ya kile ambacho kimeweza kutokea, ambapo Wilson Oruma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika yale ambayo yanatokea kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Pengine unaweza kuona namna gani ambavyo klabu ya soka Simba kile ambacho wanachokipitia juu ya tajiri yao Mo Dewji kwa kile ambacho kimeweza kuonekana, ambapo klabu ya soka ya Simba ikumbuke hivi karibuni walikuwa katika sintofahamu na tajiri hapa nazungumzia Mo Dewji kuhusiana na zile bilioni 67 ambazo zilizowekwa. Na kwa mujibu wa mchambuzi Wilson Oruma, hali ya ndani ya Simba Sport Club si shwari kama inavyoonekana nje. Tajiri anasisitiza kabla hajatoa pesa ya usajili msimu huu, ile bilioni 67 aliyotoa awali anataka itambulike rasmi kama deni la mkopo, kisha fedha mpya ya usajili ambayo ameahidi kuwa watafanya usajili babu kubwa nayo itambuliwe kuwa ni deni analowadai Simba. Baadhi ya wajumbe wanataka kuona maelezo ya kina juu ya matumizi ya bilioni 8 zilizotumika kwa usajili uliopita. Ni kweli zilienda kwa kina Omari Omali au wa Charles ambapo na wengine waliosajiliwa kwenye msimu uliopita. Kamati ya ukaguzi ya ndani ipo, lakini bado tajiri atoe ushirikiano kwa wakaguzi wa nje. Ili ni jinamizi kwa Fadlu ambaye anahitaji kikosi imara kwa msimu mpya. Je, mtazamio makubwa yamepakiwa kuhusiana na haya ambayo yameweza kuendelea? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojiri katika sakata hili la Simba na Mo Dewji juu ya kuhusiana.